Mama lishe na baba lishe, mnapotumia mkaa na kuni inakuwa haina tofauti na kutumia sigara 300 kwa siku. Sasa hivi mtajiona mko salama, lakini kipindi cha uzeeni ukifika miaka 50, 60 mtaanza kuona athari yake. Kwa Mama Samia ameamua kampeni ya nishati safi kuhakikisha Watanzania wanaishi maisha marefu na ya usalama. Wamekubali utaratibu wa kufunga tenki moja kubwa la gesi ambalo tenki hili litakuwa na mita ya kila mtumiaji, kuepuka malalamiko ya gharama ya gesi. Itakuwa ni kila mtu ana luku yake kwenye mlango na tenki lile, ana luku yake na atakuwa na bomba lake kwenda kwenye jiko lake. Kadhia hii unaisema itoka sasa hakuna, sababu huu ni mtambo wa kitaalamu na ni mtambo ambao utafungwa kwa maslahi yenu.
Kupitia mipango ya kusambaza nishati safi ya kupikia, Oryx Gas itaendelea kuhimiza matumizi ya nishati safi katika familia, taasisi zenye watu zaidi ya 100, 100 na viwanda.
Kwanza tunakushukuru sana kwa jambo hili kubwa ambalo Ilala umewapatia gesi karibu kama alivyosema naibu spika karibu 700. Lakini kuombe si vibaya, mimi na majimbo 10 Dar es Salaam. Kwa hiyo bado tunahitaji msaada wako kwenye majimbo mengine.
Ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye champion wa Tanzania, champion wa Afrika na champion wa dunia nzima kwa matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Mimi naitwa Zainabu Omari. Najisikia vizuri. Tunashukuru sana kwa kupata kwa misaada hii ya gesi. Itatusaidia kwa kupika kwa haraka.
Mkaa nachafuka, kuni nao moshi, nakuwa mpaka macho yananiuma, nakuwa napata mafua. Lakini sasa hivi nashukuru nimepata gesi. Kwa hiyo nitakuwa niko kwenye hali ya utulivu, nikisharudi ndani napika tu, hakuna moshi, hakuna mkaa kujichafua, nashukuru.
Pia furaha sana kupata magesi, taepukana na mkaa na kuni, maana unaniumiza sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupata vitu hivi.